Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i amewasuta wanasiasa wa Nakuru kwa matamshi ya uchochezi wakati wa kura za mwaka 2022.
Matiang'i pia amesema serikali ya Kenya imesitisha shughuli za kuwapa raia wa kigeni vyeti vya kufanya kazi hapa nchini. Bridget Ngana anaarifu zaidi.
Akiwaamrisha maafisa wa usalama kupambana na yeyote aliyetishia amani katika kaunti hii, waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i alishutumu matamshi ya baadhi ya wabunge kuhusiana na uchaguzi mkuu ujao.
You members of parliament, one of you from here, Nakuru, another day was telling people eti lazima unajua sisi utupige kura fulani namna hii ama tusipofanya hivyo tutadhulumiwa. In Kenya, after 56 years of independence, every Kenyan has a right to live wherever they choose to live by law. And you have a right to decide what you want to decide.
Waziri Matiang'i pia amewashutumu viongozi wanaoongoza raia kuharibu mali za wengine.
We are not a banana country. We have a law, we have a system. Eh? Kama huyu amekuja akapanda mahindi kwako, Mheshimiwa Gikaria, unaweza kuja umwambie Chimwaga, huyu amepanda mahindi kwangu, mwambie avune aondoke. Asipoondoka kuna sheria. Huwezi kuchukua panga wewe mwenyewe unaenda kukata hiyo mahindi. Na wewe ni kiongozi. Tunaambia wananchi twende tukate mahindi ya huyu. What are we teaching our children? If that is how leadership is supposed to be conducted.
Na kuhusu raia wa kigeni wanaofanya kazi humu nchini,
We are not issuing work permits to traders because we don't do that as government. We don't have a classification of work permits called traders. And any people who are in markets and so on, who are trying to trade, those are illegal immigrants. They are here illegally. And our security team understands that. We will deport them. The six in Nairobi, there were six. Wale sita walikuwa Nairobi, walionekana kwa market huko. Wao tu, by tomorrow watakuwa wanakula supper kwao because tutawarudisha kwao.
Matiang'i amesema hayo alipofungua kituo cha kutoa hati za kusafiria hapa Nakuru.
We have made it much easier. His Excellency the President directed us to open 10 new centers in the country and out of the country so that we can address Kenyans both here and in the diaspora.
Vituo vingine vya kutoa hati za kusafiria vitafunguliwa katika kaunti za Embu, Kisii na Uasin Gishu. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.